Sasa kwetu sisi wanandoa wengi sana tuna fail kwenye communication.
Ndio.
Hatuzungumzi, hatuongei. Mkiongea nyinyi, luku imeisha, gesi imebakia kidogo, watoto hawajalipiwa ada, skuli basi tunadaiwa, mama amelazwa, mtumie mama yako. Unaweza ukakuta simu ya wanandoa hivi ukaangalia mawasiliano yao ni kama askari wawili wanawasiliana kuhusu amani ya nchi. Lakini ukutana mwanaume huyu hapo na Karo wanachati vizuri tu, baby umekula? Sijala. Unaendeleaje? Fresh. Umetoka kazini? Nipo. Mke wake afanya kazi, hakuna mahali kamuuliza umekula? Hajala. Sina nini? Upo nini? Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana ya communication. Ukichukua simu ukokota hivi, unaweza kudhani huyo huku ndio mke wake. Ambia mume wako amepoteza simu yake. Mume wangu mimi sijaolewa. Kumbe huyo huku watoto wamerudi bado. Sina, huyu ndio mke wake sasa.
Sasa hivi Tanzania kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la masuala mazima ya ukatili. Na Biblia kwenye kitabu cha Waefeso inasema mmefanya vema mkishiriki kwenye dhiki yangu. Lakini tunasikia wanawake na watoto wakiwa wanaenda kwenye madawati ya kijinsia, wanapiga kelele kwenye mitandao ya kijamii na mambo yanakuwa sawa, lakini imekuwa tofauti kwa wanaume. Na tunaamini kwamba hata wanaume majumbani wanafanyiwa ukatili. Wewe unafikiri kwa nini wanaume hawatoki kwenda kusema? Lakini pia uwashauri wanaume kutoka nje na kwenda kusema matukio ambayo wanafanyiwa ya ukatili.
Kwanza wanaume kama mwanaume sio jambo jepesi ukatoka nyumbani unapanda daladala eti unaenda kwenye dawati kwa sababu nimepigwa, kwa sababu ya vitu vikubwa viwili. Kwanza ni ile ego. Wanaume Mungu alivyowatengeneza wana ego. Katika watu walioumbwa na image ya Mungu ni mwanaume. Ndio maana Mungu tunamuita Mungu Baba. Unanielewa hapo? Ile hali ya kiume Mungu, yaani yale huwezi kuielewa wewe kama sio mwanaume. Kuna hali uko nayo ambayo ni usiyeshindwa. Mungu ajiita ni Mungu wa vita.
Ndio.
Kwa hiyo ikitokea umeshindwa kufunga safari ni ishara ya kuendeleza kushindwa kwako. Lakini kwa ajili ya kusaidia sasa watu, kwa ajili ya kusaidia watu. Kwanza ukatili inaonesha tafasiri ya upendo is not well defined. Watu wengi sana naamini ukatili ni hali ya kupigana. Lakini sasa kuna ukatili wa kifikra. Unanielewa hapo? Kuna ukatili wa emotion, hisia. Unanielewa hapo? Watu wengi sana wanafanya ukatili wa kihisia, lakini hana kovu, hana chochote, lakini mwenzake hana hisia na mwenzake.
Ndio.
Kwa unajikuta wako kwenye ndoa wanalala mwezi mzima, mwenzake akijisikia sababu usinisumbue, mimi na maisha yangu, mimi nazo vitu vyangu. Huo ni ukatili wa kihisia ambao kwenye ukatili wa kijinsia. Sasa wengi wanakwenda kwenye madawati kutoa maelezo yao. Kwenye madawati wanachokifanyaga pale hakuna miujiza, hakuna roho ya ukatili anaondolewa mtu kwa maombi pale, hamna. Pale mnaambulia ushauri. Kienda kwenye madawati pale ni ushauri tu. Mtakaa, mtazungumza, mtasema, baada ya pale utatolewa wewe, mtapelekwa pia kwa viongozi wa dini, mtakaa, mtazungumza, mtapelekwa kwa wazazi. Hizo initiatives kama mnaweza kuzifanya, basi mzifanye kabla mende kwenye dawati. Kama watu wale wale ndio mtakaozungumza, basi tengenezeni dhamira ya kuelekea kutengeneza kile ambacho mnakitaka, kuliko kupigana, kuliko kuuana, kuchomana visu, vitu, yani haisaidii kitu kutengeneza ukatili. Kama mtu unaona kabisa kuna kitu cha namna hiyo kinakutokea kwenye maisha, watafute watu wa karibu, watafute viongozi. Ukishindwa nenda kwenye dawati, kazungumza, waeleze, lakini kuambia kwamba kule hakuna miujiza, kwamba eti ukimleta mume wako au mke wako ile roho ya ukatili itatolewa ndani yake.
Ndio.
Hamna, mtashauriwa tu, usimpige, kwa nini unampiga? Kwa sababu utasema baada ya pale. The big problem, mimi niko kwenye ndoa mwaka wangu wa 14 sasa hivi. Moja kati ya changamoto ya kwenye ndoa ni communication, mawasiliano. Na mawasiliano hapa sio umeamkaje, mtakujibu salama. Moja kati ya mambo ya kinafiki nchini, duniani ni salamu. Hata ukija kazini, mambo vipi? Ah, poa, mambo fresh. Kumbe mtu hana nauli. Mambo haiwezi kuwa poa tu na nauli. Au ujambo, si jambo. Watu wana mambo. Lakini kwa sababu muundo wetu wa salamu ni ule kutokea habari asubuhi asubuhi. Sasa kwenye ndoa mkiamka asubuhi mtu salama, mnaondoka. Lakini hujastadi salama, amesemaje, amezungumzaje, Mwenzako mchana kutwa umefika nyumbani, mara kakudandia, umeenda huku jikoni kakufuata, sina na nini, ana communicate bila kutamka.
Mm.
Wanyama huwa hawazungumzi, ila mnyama akishaona anadandiwa dandiwa anadandiwa, japo kuna communication, kuna jambo litakalo liendelee. Sasa kwetu sisi wanandoa wengi sana tuna fail kwenye communication, hatuzungumzi, hatuongei.
Mm. Ndio. Mm.
Mkiongea nyinyi, luku imeisha, gesi imebakia kidogo, watoto hawajalipiwa ada, skuli basi tunadaiwa, mama amelazwa, mtumie mama yako. Unaweza ukakuta simu ya wanandoa hivi ukaangalia mawasiliano yao ni kama askari wawili wanawasiliana kuhusu amani ya nchi, lakini ukutana mwanaume huyu hapo na Karo wanachati vizuri tu, baby umekula?
Ndio.
Sijala. Unaendeleaje? Fresh. Umetoka kazini? Nipo. Mke wake afanya kazi, hakuna mahali kamuuliza umekula? Hajala. Sina nini? Upo nini? Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana ya communication. Ukichukua simu ukokota hivi, unaweza kudhani huyo huku ndo mke wake. Ambia mume wako amepoteza simu yake. Mume wangu mimi sijaolewa. Kumbe huyo huku watoto wamerudi bado. Sina, huyu ndo mke wake sasa. Kwa hiyo communication and how to communicate kwetu ni changamoto kubwa sana.
Mm.
Ndio maana ukatili unatokea. Ishara ikishafika mtu anapompiga mtu, kuna kitu pia anakicommunicate. Na pengine sitaki, sijapenda, usirudie tena. Lakini pengine amefanya katika hali mbaya ya kumuumiza mtu.
Mm.
Ndio maana kuna watu wengi akishapiga baadaye anajuta. Nisamehe bwana, nifanya out of anger, nisamehe sana, sitarudia tena. Ana regret, lakini wakati ule ulimprovoke na wewe ushindwa kuelewa. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana ya communication, si tu wanandoa, ila katika jamii kwa sasa.
Mm.
The Spirit. The Spirit.